Vile wanasema kwamba kuna grabbing of land, tumeonyeshwa tu sehemu kidogo pale, lakini Mheshimiwa Gavana, si hivyo. Mimi nikifuatilia hayo mambo kupitia ofisi yetu pale ya municipality, hapa ndani tumegrabiwa plots ambazo ni za municipality ya Kimilili, na sisi tunataka hizo plots zirudishwe, hasa hapa T Junction. Na
Tumerekebisha mataa especially Main Street, na kuna zile bado mmeambia gavana, tunaendelea kufanya kazi. Mimi ni kuomba tu na kutoa onyo, iko vijana hii town, sio wote ni wabaya. Sana sana huko Thursday Market nimeambiwa kuna wale mko na mpango ya kuiba hizi mataa. Haki ya Mungu, mimi nikiwa katika hii town, betri moja ikipotea, mimi sitangoja ACC ama TCC, tunafuata sheria.
Mojawapo ya vitu ulipromise ilikuwa creating a 24-hour economy for our traders. Nataka kukushukuru pia kwa sababu gavana, umetupea sisi pesa kama Ministry ya Trade, pesa ya trade loan, pesa ya development for infrastructure, not only around this place but even in other places around the county. Sisi kama ministry we are doing a lot. The street lighting project tumeshapeana hiyo kazi kwa contractor, contractor ako site. Hata hapa Kimilili kuna mahali repairs zimeanza, si ni hivyo?
Tumefanya gazettement ya kuexpand boundaries ya Kimilili Municipality. Saa hizi watu wa Kamukuywa pia mmewekwa katika municipality ya Kimilili. Webuye pia imewekwa katika municipality. Bungoma pia wamepanua mipaka. Maanake ya kupanua mipaka ni kwamba sasa ile pesa itatoka World Bank. Vile mmeambiwa na chief officer, unatoka shilingi kama ni shilingi 2,000 wanahesabu population. Kwa hivyo hiyo pesa ambayo itatoka kwa World Bank, ile ambayo ilisaidia kujenga hii soko yenye iko hapa, ile makabro mmeuliza, hiyo pesa sasa itafika mpaka Kamukuywa.